Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani. Baada ya salamu na kumshukuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitazungumza kwa ufupi sana. Kwanza nitatoa utaratibu wa mkutano wetu. Mkutano wetu ambao ni debate itakayofanyika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza au Januari kwenye hoteli ya Starlight Hoteli. Utaratibu unaendelea na michango inaendelea. Yeyote anayestahili, anayeona anastahili kutoa basi na atoe. Anayeona yeye hastahili kutoa na asitoe. Lakini nitazungumzia leo kama dakika 15 Waislamu wajielewe na wajitambue. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunapowataka Waislamu wasaidie dini, wajue kuwa ni wajibu wao kusaidia dini. Na leo kidogo nitawaeleza kwa nini Waislamu mpaka leo Waislamu ni watu wa kulalamika tu. Ukiangalia hotuba nyingi za misikitini, Waislamu kulalamika. Yaani hotuba nyingi za Waislamu misikitini zimejaa malalamiko na lawama, lakini hazina miongozo kwamba jamani, tulishakosea, sasa tunajipanga tuanzie wapi. Sasa labda nizungumze matatizo yetu kama Waislamu. Mimi nashangaa kabisa. Nilikuwa jana, leo tulikuwa na Waislamu wenzangu, tumekaa sehemu moja msikitini, tunaangalia matajiri 10 bora wa Tanzania. Matajiri 10. Wale matajiri 10 wa Tanzania, Mkristo ni mmoja, matajiri wote 9 ni Waislamu. Tukajiuliza, hao matajiri 9 wameusaidia nini Uislamu zaidi ya kusubiri Ramadhani wakusanye iftari, wakatekate miogo na vitunguu saumu na kadhalika, waite Waislamu wale wapewe 50,000 50,000, ndio kazi imekwisha, ndio msaada wa matajiri. Lakini baadaye tukafanya utafiti leo hii, leo Ijumaa, baada ya kusali swala ya Ijumaa, tukajiuliza tatizo, kwa nini mpaka leo Waislamu hawana vyuo vikuu? Mashehe wanalalamika, alafu bado wao mashehe wanataka wapate heshima kubwa kutoka kwa waumini. Yaani ni sawa na mzazi umezaa watoto 6, toka umewazaa mpaka watoto wanabalehe hujawasaidia chochote. Watoto wanahangaika kuombaomba misaada, na wewe baba unamiliki nyumba zaidi ya 10 Dar es Salaam, una gari zuri la kifahari, una afya nzuri, una akili timamu, una elimu ya kutosha, unashindwa kuwasaidia watoto wako uliowazaa. Mungu amejalia watoto wale wamekuwa kwa maisha ya kuombaomba, wamefikisha miaka 40, 30, 35, wewe nguvu zimekwisha, pesa yote ulikuwa ukilukaluka bila barabarani na mitaani imekwisha. Nisikilizeni sana kisa hiki. Imekwisha. Mzazi ndio unakumbuka watoto, tena sio kukumbuka kwa kujilaumu. Unawakumbuka watoto kwa kuwalaumu kwamba kwa nini amnisaidii au kwa nini amniheshimu. Kwa akili ya kawaida, ni mtoto gani atakaye kuheshimu kwa hali hiyo? Mtoto gani atakaye kufurahia wewe kama mzazi kwa mifumo hiyo? Mtoto gani atakaye kusaidia? Anakumbuka nini kwako? Hamna wema wote. Hukumsomesha dini, hukumsomesha shule sekula, hukumpa hata uji, hata chakula hukumpa, kasaidiwa na watu ambao hawana nasaba na yeye ya kidamu. Sasa haya ndio tuyalete kwetu kama Waislamu, viongozi wa dini. Hivi tukiulizwa tunawasaidia nini Waislamu wenzetu dhidi ya matatizo yao? Leo kuna kijana mmoja mwalimu wa madrasa yuko Tabora mjini, karibuni huyu sasa unakwenda mwezi wa 8, anakosa pesa za kwenda kubadilisha figo. Figo zake zimefeli. Kila imamu anajua nafsi yake yeye na familia yake. Sasa je, huu ndio Uislamu? Wasiokuwa sisi wanaandaa, wanasaidia sana watu wao. Acha hapo, njooni hata kimifumo ya kielimu, ndugu zangu Waislamu. Japo tukisema haya yanaumiza sana. Hivi kila shekhe ajitathmini, kila shekhe na hiyo BAKWATA ijitathmini, kwa sababu mtu akigusa BAKWATA mtu anaonekana kama mpinzani, adui. Hapana.
Hawa Wakristo tunatofautiana kiimani tu. Wao Wakristo sisi tunatofautiana kiimani, lakini kimaarifa na kiuwezo wa kusimamia majukumu ya imani zao, wenzetu wanasimamia imani yao ipasavyo. Mtanisamehe kuyasema haya, yanaumiza, lakini hakuna budi. Wanasimamia vyanzo vyao iwezekanavyo. Leo angalieni mfano kidogo, nendeni Mafia. Mafia ni eneo la Waislamu. Nilikuwa nazungumza juzi na Muislamu mmoja kaja kusali pale Manyema Mafia. Wallahi ananiambia Mwaipopo, unaweza kushangaa sana Mafia. Wakristo wamesha time Mafia, wamechukua eka karibuni 200. Heka 200 wameshachukua. Na wanazitunza, wanazilipia, zina hati, zina kila kitu, zimekamilika. Katoliki imeshachukua heka zaidi ya 200. Waislamu ile Mafia ni eneo lao, Wakristo wa kuhesabu. Nenda Zanzibar ukaone Wakristo maeneo waliochukua, ukienda Machui na Chuini. Waislamu wamebaki ni chuki na kuchukiana wao kwa wao misikitini na nje ya misikiti, kuzaliana vibaya na kuombeana mabaya kwa sababu ya itikadi za kisiasa, mambo ya ovyo kabisa. Nenda Dodoma ukaone Wakristo eneo walilochukua. Mimi nimefika, nimeingia ndani mle Roman Catholic, mpaka radio yao nimezungumza mle Katoliki, nimeona eneo lilochukua, mimi machozi yalitaka kunitoka. Nenda Morogoro ukaone Wakristo eneo walilochukua. Waislamu wako Morogoro kugombana, shehe wa mkoa hafai, shehe wa mkoa hafai. Nyinyi mnaofahamu mmefanya nini? BAKWATA ipo. Hivi jamani, tuseme la ukweli, BAKWATA inashindwa kututengenezea hata chuo kikuu cha Kiislamu. Kwa sababu tunapoilaumu BAKWATA lazima ielewe hali ya kiuchumi na hali ya kimaisha sasa ni ngumu. Kazi ya dini ni kusaidia jamii iliyokuzunguka. Mfano, una watoto 4 au 6, watoto wote wasome primary mpaka form 6. Watoto wale wote wanahitaji kwenda chuo kikuu, wamekosa mikopo. Wewe unaweza kumlipia kila mtoto shilingi milioni 3 au milioni 4 ya kusoma chuo kikuu? Kakosa mkopo. Lakini kama mna chuo kikuu cha dini, si kwamba mtasoma bure, kuna kiwango mtafanyiwa tafifu, badala ya milioni 3 unaweza kuambia pia milioni mbili mbili. Sasa ndio maana tunapigia vyanzo vya taasisi za dini zijitathmini. Tukisema haya kina Mwaipopo, baadhi ya Waislamu wanatuona sisi kama tunagubu, tunadharau mashehe. Hapana, huwezi kumdharau shehe. Bado ndani ya misikiti kuna matajiri wanasali. Mtahitaji hiyo msikiti. Mfano msikiti kama Mamul, msikiti uliopanga pale Mamul, ule msikiti mabwana unasali watu wenye uelewa, watu walioshiba, watu waliokwenda shule, watu wenye nafasi, watu wenye kila walichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hotuba ya pale siku ya Ijumaa kama leo ni dakika 8 tu. Zikidizi sana hotuba dakika 10. Kimu ni swala tusali. Na watu wakishasali hakuna kinachoendelea, ni watu kuondoka. Hivi tujiulize kwa akili ya kawaida tu. Tajiri amekuja msikitini. Tajiri na mtu aliyesoma shule yuko msikitini. Unashindwa kumpa proposal yako ya maneno. Mnataka Waislamu mfanye nini? Yaani kiongozi wa dini anachoangalia madam yule tajiri akitoka anamsikisha milioni yeye analizika. Lakini angalii watu walioko nyuma yake wanavyodhalilika na kuadhirika. Tunahitaji huduma ya umoja ya pamoja, hatuhitaji huduma ya mimi na wewe. Kama ni huduma moja moja, hata mimi Mwaipopo nasaidiwa na nashiba sana. Sina sababu ya kuyasema haya. Mimi Mwaipopo nashiba. Silali njaa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakula milo mitatu na familia yangu. Lakini hii jamii iliyoko nyuma yangu inaniangalia kwa jicho gani? Hivi hatuangalie hata viongozi wa nchi. Mfano rais wa nchi. Hivi rais anashughulika na maisha yake na watoto wake? Rais ashughulikii familia, rais anashughulikia umma. Sasa viongozi wa dini mjitafakari, umma mnaoshughulikia mabwana. Sasa ukienda we mwingine pale Mamuli Upanga, wallahi billahi, ukimwambia imamu nataka nizungumze na Waislamu wajue mwenendo wa dini nje ya huu msikiti, imamu akubali kukupa nafasi. Anajua akikupa utazungumza, utaonekana unafaa, yeye ataonekana hafai. Sasa akili zetu zinaangalia maslahi ya mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu Waislamu, hivi hatumuogopi hata Mungu? Hatumuogopi hata Mungu?
Hatima yako wanaibuka watu ndio kama kina Timotheo au kina Ismaili Saidi, kazi yao ni kumdhalilisha Mungu, kumdhalilisha Qur'ani, kumdhalilisha Mtume. Alafu ukisema kama wewe unataka kuniua, unataka kuniua, nani akuue Timotheo? Nani akuue bwana Ismaili? Nimeona Mkristo mmoja leo ana comment pale chini kwenye YouTube yangu anasema, wewe Mwaipopo, wewe Mswahili, lakini nakushangaa umeng'ang'ania dini ya Waarabu. Dini ya Waarabu, duniani kuna dini ya Waarabu? Mimi sijaona andiko lolote ndani ya Qur'ani kama unalo linalosema Uislamu ni dini ya Waarabu, nionyeshe. Ila Mungu naona anathibitisha ndani ya Qur'ani sura ya 19 3 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani, Mungu anasema hakika dini ya kweli na ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Hajasema hakika dini ya Waarabu mbele ya Mungu ni Uislamu. Hakika dini ya kweli na ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na bado akaenda mbali katika 3:85 Mungu akasema anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa hiyo tafuta dini utakavyotafuta, kama ukuwa Muislamu wewe kesho ni hasara. Viongozi wa dini, viongozi wa dini, mna nafasi gani katika jamii? Mnajitathmini vipi? Mnafaa kuendelea kukalia nafasi zenu au mlikaa kwa bahati mbaya mkufanya maandalizi? Hebu pimeni Dar es Salaam nzima, msikiti gani upo, kanisa gani Dar es Salaam hii ambayo ndio nchi inayokaa watu wenye uchumi na pesa? Kanisa gani unaweza ukalinganisha sana msikiti wa Mtoro lenye uzuri kama ulivyokuwa msikiti wa Mtoro? Nionyeshe. Au kama ulivyokuwa msikiti wa Upanga Mamuri, nionyeshe. Na linachukua Wakristo wengi kwa mara moja kama msikiti wa Mtoro au Manyema au Mamuri au Idilisa, nionyesheni. Tusidanganyane. Wana makanisa ya kawaida tu, lakini mipango inayopangwa mle, namna ya kuendea mambo yao ni mipango yenye uhakika iliyokamilika. Nazungumza ukweli na Mungu. Unajua ni hivi, tunapozungumza haya mambo ya dini watu waelewe. Wakristo kama Wakristo tunatofautiana nao kiimani. Tukienda kwenye mambo ya kiimani, lazima nitetee imani yangu na Mkristo atetee imani yake. Tushindane kwa hoja na aya na hadithi. Atakayebaki kwenye haki na haki ya kumfuata. Lakini katika maisha ya kijamii sisi hatuna ugomvi na Wakristo wala hatuna chuki na Wakristo wala Wakristo. Wataendelea kuwepo na wapo, na Mungu ndiye anayewapa riziki. Na wakifanya mambo mema tutasifu kwamba hili ni jambo jema. Upande wa mambo ya administration, Wakristo wameiangalia Qur'ani yote ndio wamechukua wao. Mfumo wao wa Kristo ndio mfumo wa Waislamu na ndio mfumo ulikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana kiongozi mmoja msemaji, akisema amesema, yuko Vatikani Katoliki. Na Waislamu walipaswa kuwa na kiongozi mmoja awe Saudi Arabia pale center ya dunia. Lakini iko wapi? Hawa makardinali wote mnawaona, makardinali wote duniani lazima wawe na vikao na papa kule Vatikani, wanakwenda. Na maaskofu hawa wana baraza hapo linaitwa TEC, wanakaa. Sisi Waislamu wanakutana na mufti wa Saudia ili kujadili Uislamu wa dunia. Lini wanakutana? Lini? Labda wakwenda hija na waonane na mufti. Lini? Sasa ukisema haya mtu anakuambia wewe Mwaipopo unalinganisha Uislamu na Ukristo, haifai. Mimi silinganishi Uislamu na Ukristo. Ukristo kushoto, Uislamu uko kulia. Nani analinganisha bwana? Acheni kuwavuruga watu. Baadaye unakuta kuna kundi la watu wanasema oh, serikali inawadhulumu Waislamu. Waislamu na kuelezeni ukweli, wallahi tusichume dhambi katika hili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haidhulumu Waislamu wala haina mpango. Mmoja leo kanitumia comment, anataka kutengeneza fitna. Nilipozungumza mada yangu jana kuhusu Chadema, anasema wewe Mwaipopo, wewe unatetea sana serikali, CCM si chama cha Wakristo, cha Waislamu kiko wapi? Tuoneshe chama cha Waislamu. Nani kakwambia CCM chama cha Wakristo? Maneno ya uongo ya kufeli. CCM ni chama cha Watanzania wote kama ilivyokuwa vyama vingine. Na kingekuwa cha Wakristo, hawa Waislamu mbona wamo? Ina maana wanatumwa na kanisa. Si mambo ya uongo ya kufeli.
Tusidanganye watu kwa vitu vya haki. Tueleze watu vitu vya kweli kwamba Waislamu tuna matatizo sisi katika mambo ya utawala makubwa sana. Na kama tutaki kukubali matatizo haya, yanakuja kuharibu kizazi kinachokuja. Hivi kweli Waislamu, mikutano hii tunayoifanya, sadaka ya milioni 5, milioni 6, milioni 10 inachangishwa karibuni mwezi mzima. Waislamu hawashtuki. Ina maana watu wenye uchumi hamtusikia, mtuoni. Na watu tunaofanya kazi hii, wallahi tunajitolea, hakuna yote anayetulipa. Tena sometimes tunachukua pesa zetu mifukoni, tumechuma kwa jasho letu, tunasupport dini na sisi tunasema. Sasa jiulizeni, kazi yenu nyewe ni nini? Kazi yenu ni nini Waislamu? Kazi yenu Waislamu wenzetu ni nini? Ni kupiga takbira tu? Leo Uislamu unachezewa na kila anataka kuchezea. Hatusemi wanaochezea Uislamu wauawe, hapana. Mkiwaua mtapata dhambi na motoni mnakwenda, kwa sababu mmefanya kazi ambayo Mungu hakuifanya. Nani kakwambia umuue Mkristo? Nani kakwambia? Hukumu ya mtu akichezea Uislamu ndio kuuawa? Wapi umeambiwa? Wakati sisi ndio tunawapa mianya wachezea Uislamu. Kama sisi ni wa kweli, ni kujifunga mikanda kuhubiri dini. Watu wakijua dini hawawezi kufanya mzaha kwenye dini. Na wallahi na kwa pieni, hawa Wakristo hawa hawajui kama Uislamu ni dini ya Mungu. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an, Sura Maida sura ya 5 aya 82, utawakuta waliokuwa maadui kwa Uislamu ni Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu kwa Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwa Wakristo wako wanavioni na wacha Mungu. Kwa Mungu anajua Wakristo wako wasomi. Sasa hao wasomi lazima tuwahubiri wamjue Mungu na wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hali inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Hakuna chombo cha Waislamu kinachosimamia masala ya Uislamu. BAKWATA, BAKWATA, baraza kuu letu la Waislamu wa Tanzania. Tukisema haya mnachukia. Hapana. Tena niseme kwamba Waislamu, mshukuru hizi serikali zina mapenzi sana raia wake. Zina mapenzi sana raia wake. Pale kwenye msikiti wa Mwembe Chai, Mwembe Chai yote yamezunguka maduka tu. Kila mlango wa duka ni shilingi 300,000 na zaidi mpaka 400,000. Kuna maduka karibuni 30. Maduka 30 kwa mwezi ni milioni 9. Milioni 9 si hela ndogo. Lakini na hapa kwa dini ya Mungu, milioni 9 yote inaishia matumboni kwa watu. Na bado msikitini anaisimama mtu anaomba Waislamu mpaka pesa ya kulipia umeme, kwamba umeme umekatika, hatuna umeme, feni hakuna. Nje kuna maduka ya mamilioni watu wanakodi. Hivi kwa Mungu mtaenda mkasemeje nyinyi Waislamu? Mimi nataja tu. Acha hapo, nenda pale Kichangani Islamic Center. Msikiti ambao ndio makao makuu ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndio msikiti wake. Nje ule msikiti umezunguka maduka matupu. Kuna maduka, kuna maofisi yako pale, juu kuna shule. Hebu muulizeni shekhe wa mkoa, si mbomoi, inaeleza ukweli. Muulizeni shekhe wa mkoa, shehe wetu tunakupenda, hebu tueleze ya maduka faida yake iko wapi? Shekhe hajui. Shekhe wa mkoa hajui yale maduka, nani anayekula zile hela. Ile shule hajui maskini, yeye ni msikiti tu basi. Sasa tunaposema haya, tunahitaji mashehe, vijana wetu wa Kiislamu na sisi tupate matunda ya dini. Matunda ya dini sio tule au tupewe pesa, ile haki tu itendeke. Uislamu wanufaishe Waislamu wote. Kwa kweli ni aibu, ni aibu sana, ni aibu kubwa, ni tatizo kubwa. Hivi Waislamu tunashindwa vipi? Leo Dar es Salaam mihadhara imekufa, mihadhara yote imekufa, yote imekufa.
Sababu kila mmoja yuko busy. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimependa leo kuzungumza haya machache na watu wanielewe. Hii mihadhara tunasisitiza, tunataka tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Na katika hii mihadhara kina Mwaipopo hatulipi chochote sana, tunaambulia matusi na kudhalilishwa basi. Tunaambulia matusi na kudhalilishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini Waislamu hamtuelewi. Tunatukanwa, tunafanya madhila na Waislamu wenzetu wanachangia. Na nataka leo nikwambieni Waislamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina uadui na Waislamu wala Waislamu. Na wala haijawazuia Waislamu kufanya maendeleo yoyote ya dini yao. Wala haijawazuia Waislamu kutangaza dini yao. Ukienda popote unapewa kibali. Lakini matatizo tunayo ni sisi wenyewe. Sasa nafasi hizi Wakristo wanazitumia. Hivi kweli Waislamu wa kukosa chombo cha habari Tanzania nzima? Baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hata radio limeshindwa kufunga. Hata YouTube kama hii ya kwangu mimi Mwaipopo na miliki YouTube, BAKWATA imeshindwa YouTube kutengeneza studio ya YouTube ambayo haizidi hata, yani ikitengeneza studio high class studio ya YouTube ipata kamera labda 5 au 10 za kisasa, yani ikizidi sana tuseme milioni 100, imeshindwa. Station ya YouTube tuseme ya milioni 100 au milioni 50 imeshindwa kweli? BAKWATA hata hilo mnashindwa. Tukisema mnachukia, hebu mjipime kwamba Mwaipopo anayoyasema la jamani yana ukweli, hebu tubadilike. Nalo hilo mnashindwa. Sasa kazi ya baraza nini ndugu wangu? Kwa Waislamu na kuelezeni ukweli haya maneno. Narudia tena, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana Waislamu wengi sana sasa hivi wameshakuwa na imani na serikali yao, kwa sababu mwanzo Waislamu walidanganywa, serikali inatuzuia. Uongo. Uongo. Uzuri wa Tanzania, rais awe Mkristo, rais awe Muislamu, wala hashughuliki na mambo ya dini za watu, wala hashughuliki na dini ya mtu. Mkuu wa mkoa awe Muislamu au Mkristo, hajiingizi kwenye mambo ya migogoro ya dini za watu, wala nyie salini hata miaka yote, kaeni ndani msikitini kwa makanisa yenu, wala haina shida. Ila mkiingiza mambo ya ovyo itaingia serikali. Sasa kwa kuyasema haya, mtu anakuona wewe chawa serikali, wewe chawa. Sasa ni tuikosoe serikali kwa lipi? Imefanya nini? Imetukwaza wapi? Hata aibu hatuoni. Hizi maulidi zetu nani anayetusaidia kama sio viongozi wa serikali? Semeni ukweli nyinyi mnaoshinda kwenye maulidi. Kila siku tunaona michango inapita kwa mikoa, kwa wilaya, mawaziri, wabunge wanachangia maulidi. Wanachangia maulidi. Sasa wangekuwa na chuki wangechangia. Kwa hiyo tuna matatizo. Mimi nawaombeni sana tubadilike. Na tubadilishe mfumo. Tubadilike na tubadili mfumo. Hii dunia watoto wetu tunawaandalia nini? Leo imefikia hata hospitali tumekosa kujenga, tumeshindwa. Hospitali. Ndugu yangu Sheikh Kishki alisimama pale siku moja akamuomba Magufuli open space ya pale Temeke. Pale pale rais akasema ninakupa. Sasa kama rais ameweza kumpa Kishki eneo, BAKWATA inaweza kukosa kumuomba rais na akawapa hati ya kumiliki maeneo? Kama Kishki yeye ana taasisi Kishki ameweza kupatiwa eneo na anajenga sasa hospitali. Yaani BAKWATA imeshindwa maarifa na Kishki. Ina maana BAKWATA hata kumuomba rais eneo imeshindwa. Sasa haya tukisema mnachukia. Na yule aliyetoa eneo lile ni Mkristo. Magufuli tena aliwalaumu wasaidizi wake akawaambia nyinyi wabaya, kwani hospitali akijengwa utatibiwa Waislamu? Sio wanatibiwa watu wote na itakuwa katika misingi mizuri. Rais Samia Suluhu Hassan anaweza akawanyima Waislamu eneo la kujenga la kuleta maendeleo ya nchi yao? Hawezi. Tena hakuna rais mwepesi kusaidia watu, hata Waislamu watu kama Rais Samia. Wakristo mara ngapi kwa anawasaidia? Katoliki kawasaidia. Wote kina Mwamposa anawapa pesa. Anawaambia hubirini dini zenu. Kuonesha nchi yetu inaheshimu watu wa dini kwa kiwango kikubwa kabisa. Sasa Waislamu mbona tutaki kufanya namna hiyo? Kwa nini Waislamu bado tumelala usiku wa saa 8?
Kwa hiyo tusitake kuwadanganya watu kwamba serikali uongo. Vijana someni dini, someni shule, njooni msimamie dini. Kizazi hiki dini imetushinda. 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 Hivi Dar es Salaam kweli, ndugu zanguni, Waislamu tuko karibuni milioni 3, tunashindwa kuchanga hata 2,000 tukajenga hospitali. Hata 2,000 tukajenga hospitali. Waislamu kweli? Mwaipopo akisema mnamchukia kwa haya. Jamani, sasa kwa kweli mnatutisha. Mnatutisha Waislamu. Sasa tuseme nini ya Rabbi katika hili? Tuseme nini? Tusifie ujinga? Kwa ndugu zangu, mimi nimesema kwa nia nzuri. Ninashangaza sana na kuona tunapohitaji Waislamu wachangie dini wachangie. Sasa ni bora ungekuwa wataki kutoa kwa mambo yote, lakini kwenye maovu Waislamu wanachangia. Na ushahidi ninao. Pale Morogoro kuliwahi kutokea miaka wakati wa Mkapa mashindano ya Big Brother, mashindano ya kukaa uchi South Africa. Mashindano ya kukaa uchi South Africa. Mshindi wa pili alikuwa Mrisho Mwampamba. Alishinda South Africa mashindano yale. Akaja paka Morogoro. Morogoro alisimama Muislamu, Muislamu tena rangi ya Mtume, Muislamu, kanzu inang'aa. Alimpatia zawadi ya milioni 6 wakati ule, open check ya milioni 6. Na akampatia seti nzima ya television na kompyuta. Akaambia za kuanzia maisha. Nimefurahishwa sana kwa mshindi wa pili, umeletea heshima mkoa wa Morogoro mashindano ya Big Brother. Lakini huyo huyo alifuatwa na Muislamu, Bibagula alimfuata. Ametoka jela nisaidia, alimnyima. Sasa hivi Waislamu mna shetani wa namna gani? Kuna Muislamu mmoja sitaki kumtaja hapa Dar es Salaam, aliingia pale kanisa la Lutheran wakati wa Jakaya Kikwete kama rais. Akasema yeye atachangia vifaa vya kuimbia kwaya ya milioni 9. Waislamu wakalalamika. Alisema atatoa milioni 9. Lakini ukimfuata huyo wa milioni 9, Waislamu tunafanya hivi, hatoi. Sasa Waislamu tumeingiliwa na nini jamani? Kwa nini mnaidharau dini yenu, mnainyanyapaa hivyo, mnaonea kinyaa? Atakaye nyanyapaa dini ya Mungu hapa na Mwenyezi Mungu kesho kiyama atamnyanyapaa. Kaburi liko kwa Allah atakunyanyapaa. Hii ndio dini. Mila ya baba yetu Ibrahimu ni hii. Naomba sana Waislamu tuchangie na tusapoti mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi ili tufanikishe mkutano wetu. Na kama tutafanikisha mtusapoti basi. Sisi tumeshasema ndio dhamana yetu ni kusema kama mtu support tutaacha. Lakini nyinyi kesho mtakuwa masuhulia. Mmeacha dini ya Mungu idhalilike. Na wallahi mtakuwa masuhulia. Na tutasimama kiyama, tutasema tulisema Mwenyezi Mungu. Sisi tuliotoka katika ukafiri tunasema. Na hatuna chuki na dini ya mtu wala siasa ya mtu. Kwa hiyo yote Muislamu atakayetaka kusaidia anaweza akatupigia, namba zetu ziko hapo, tukamwelekeza namna ya kusaidia. Kama yuko nje ya nchi atapiga kwa WhatsApp, kama yuko ndani ya nchi atapiga kwa namba za kawaida, tutampa maelekezo. Sadaka yako ni muhimu sana, tunahitaji ili iweze kusaidia Uislamu na Waislamu. Mkutano wetu utakuwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa, Waislamu kwa wasio kwa Waislamu. Wale wanaosema hatuna elimu, basi njooni muone watu wajinga wanavyohubiri dini. Si hatuna elimu ni wajinga? Njooni muone wajinga wanavyohubiri dini ili mtubatize. Mtubatize. Mkituletea aya zenye ushahidi mnaoyasema kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu, Muhammad sio mtume wa Mungu, Uislamu sio dini ya Mungu. Sasa tutaendelea kukaa kwenye dini ambayo sio ya Mungu bwana? Na mtuonyeshe dini. Ukristo dini ya Mungu, Biblia maneno matakatifu. Yesu alikuwa Mkristo, alisali kanisani. Tutaungana na nyinyi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo. Utapata mambo mengi na ya kufurahisha na kuweza kukonga nafsi yako kwa kufariji, kukupa pause katika nafsi yako. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Yeyote anataka kutoa sadaka atupigie simu au anaweza akatuma hata bila kupiga simu, tutamwombea dua inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.